Anaitwa Humphrey huyu, anatokea pande za Mbezi Beach.
Mm.
Anasema aise, tangu huu mwaka umeingia, kila mdada ninayemwomba namba ananipa.
Mm. Okay.
Nikimtongoza tu ananiambia mke wa mtu kaolewa.
Mm. Ah, Humphrey, unataka kutuambiaje sasa hapo?
Anauliza tatizo ni nini?
Okay, tatizo you shoot your shot kwenye wrong target nadhani.
Wrong target.
Yeah. Sema napenda ambavyo watu tunazidi kukua na kuwa honest.
Yeah.
Yeah, kwa sababu sio rahisi mtu ambaye humuoni kila siku, haulali naye au amki naye kukuambia kwamba ana mtu.
Yeah.
Unaona kwenye dunia ambayo tuko nayo. So nawapongeza hao ambao wamekuwa watu wema kukwambia ili usipoteze muda, na wanakuambia kabisa kwamba mimi nipo kwenye mahusiano au nimeolewa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, wanaongea kabisa.
Lakini sometimes inawezekana watu wakawa kweli wako kwenye mahusiano lakini hawajui mahusiano yao yanahusiana na nini.
Yeah.
So yeah, si umeshawahi kuona hiyo watu wako kwenye mahusiano alafu anatokea mtu mwingine tu pembeni na mambo yanabadilika na maisha mengine yanaendelea.
Haieleweki.
Nadhani wale mara nyingi wanakuwa hawajui mahusiano yanahusiana na nini.
Ya, unaweza ukakaa kwenye mahusiano ya muda mrefu ambayo huelewi.
Yeah.
Inafika kipindi unajikuta uko busy. Yaani moyo wako uko nje, hauko hapa.
Yeah.
Okay.
Yeah. So nadhani pia aendelee kushoot.
Keep shooting.
Kwa sababu mambo yanaweza kutokea sehemu nyingine yoyote. Wanaume wanatakiwa kuelewa kwamba wanawake hakuna kitu ambacho wanakithamini kama kusikilizwa. Yeah? Hakuna kitu ambacho wanakithamini kama mawasiliano. Kwamba leo umerudi kweli, uliacha labda nimeenda shopping, nimefanyaje, lakini kwa nini hauulizi ile shopping iliendaje?
Well, yeah, you're right.
Unaona? Mhm.
And ni kweli kabisa unachokiongea. Wanawake wanahitaji kusikilizwa. They really do need that emotional support.
Yeah. Yeah.
The thing with men, wanaume wengi tunahitaji kujifunza kitu kinaitwa, sio kitu tu hicho kimoja, ni vitu vingi like emotional intelligence, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwamba hata kama ukiwa under a lot of pressure, hata kama ukiwa katika mazingira ambayo hayakufanyi wewe kuwa romantic, mazingira ambayo hayakufanyi wewe kufikiria hata kumpiga busu la paji
Mm. Mm. Yeah. But mpenzi wako, you understand?
ila tu ujiforce kufanya hicho kitu, ukifanye mtoto wa mtu aridhike.
Yeah, na sio kujiforce. Naamini ile ni character.
Ni character.
You understand?
Okay.
Kwa mtu yoyote ambao unampenda, you can do that.
It just happens.
Yeah, haihitaji kwamba ujifunze. Kila mtu mimi nasemaga ana namna ya kuinterpret love. Hata wana saikolojia wenyewe wanasema ili mwanamke ashiriki tendo vizuri, akupe vile unavyotaka, awe na hisia kali juu yako.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitangulie. Wewe fikiria unatakiwa umwandae almost masaa karibia 8 au 10 before hata kurudi nyumbani.
Okay.
Sasa utamwandaje mtu hata ua tu la 500 umeshindwa kumnunulia? Big G ya 200 umeshindwa kumpelekea kama zawadi. Basi sawa, hivyo vyote umeshindwa. Maneno mazuri tu kwenye message. Si mara mbili mara tatu, vipi leo unaendeleaje? Kila nikikaa naona kama nakuona na kuwaza, uko sawa na vitu vingine kama hivyo.
Mnaandaana.
Kwa sababu sisi wanawake bwana, wenyewe wanakuambia watafiti kwamba mwanamke anakuwa na furaha siku 8 tu kwenye mwezi mzima.
Yeah.
Imagine furaha iliyokamilika siku 8.
Kwa nini siku nane?
Sisi watu wa moods.
Yeah.
Unakuta homoni imeshuka, hii imepanda, hii imeongezeka, hii imekuwa hivi, imefanyaje?
Okay.
Kwa hiyo ni mvurugano. Na ndio maana sasa hivi, yani wewe fikiria kwa mfano sasa hivi girlfriend wako ukimwambia unataka nikupende vipi, atakwambia namna ambavyo anapenda umpende. Alafu sikiliza yale maneno alokuambia au rekodi. Alafu kesho mwambie tena, babe, unataka nikupendaje? Atakwambia kitu kingine tofauti na alivyokuambia leo. Na kesho kutwa, yani so sisi ni vitu ambao ni watu ambao hatueleweki.
Yeah. Ni tabia gani au aina gani ya mapenzi umeamua hutaki tena Yaani umechoka, no, no. I can't do this.
Tumefika mwisho.
I'm done.
Yeah.
Mi siwezi kuaga mtoto wa pembeni kila siku. Ah, nimechoka.
Yeah.
We kila siku unakuja unanipigia simu, oh, I can't live without you. Sasa mbona uko kwangu, uko kwa huyo ambaye unaye, si ndio?
Yeah.
Ko ni tabia gani au aina gani ya mapenzi umeamua hutaki tena?
Unaweza ukawa na mwanaume ambaye ni provider kwako,
Okay, yeah.
lakini akawa anakudisrespect, akawa hakutreat right, akawa anakuchukulia poa kwa sababu tu yeye anaamini being a provider is everything.
Yeah.
Asilimia kubwa ya watu sasa hivi ukisema mimi nataka kuwa na mwanaume ambaye tajiri, sitaki kuwa na mwanaume ambaye hana hela, napenda mwanaume tajiri, napenda mwanaume atakaye ni providea kila kitu, napenda mwanaume atakayefanya hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Swali la kwanza ambalo watu wote watakuja nalo, utaweza kuvumilia? You understand?
Una uvumilivu?
Mama, kifua unacho?
Yeah.
Mapigo yako ya moyo hayatokimbia kasi na vitu vingine kama hivyo. Sasa sihitaji kuwa na hayo mahusiano ambayo ni toxic. Yeah? Nataka kweli kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye kweli ni provider, ni mwanaume ambaye anajua misingi yake, ni mwanaume ambaye anajua nini anatakiwa kufanya kwa mwanamke wake, lakini asinione mimi kama asset.
Yaani wewe usionekane kama sehemu ya mafanikio yake au sehemu ya faida, yeye kupata faida.
No.
Okay, how?
Yani asinione mimi kama mdoli.
Kitega uchumi.
You understand? Ukiachana na kitega uchumi, kuna ile tabia ambayo mwanaume akishakuwa anafanya kila kitu kwenye maisha yako, anahisi huhitaji emotional support, sijui unanielewa?
Yeah.
You understand?
Yeah.
Anahisi hamna kitu kingine chochote unachokihitaji kwenye maisha zaidi ya ile support anayokupa yeye au zaidi ya yeye kuwa provider.
Okay.
Nadhani watu wanatakiwa pia tujifunze kwamba mahusiano, watu wanavyosema kwamba pesa lazima iwepo, pesa iwepo, lakini emotional support is needed, physical support is needed, psychologically support inatakiwa, sijui unanielewa?
Is needed.
Intimacy
Is needed.
is needed, sio pesa tu.
Say.
Kuna watu wanakaa na wanaume matajiri na hawajashiriki tendo, wana miezi 5, wana mwaka, na mtu anakuambia kila siku unakula, unalala vizuri, gari yako ina mafuta, unaenda out na marafiki zako unavyotaka na nini na nini na nini nini. Mimi niko hapa kwa ajili ya kwenda out na kurudi, niko hapa kwa ajili ya kula na kulala. Kuna vitu ambavyo vinaongeza na vinahitajika kwenye hayo mahusiano apart from being a provider.
Hey, say.
So kwa sasa hivi I'm not ready kuwa kwenye mahusiano ambayo hayana hivyo vitu ambavyo nimesema.
Amne. Yeah.
Kila mtu ana kitu kipya cha kujifunza kutoka kwa mtu mwingine. Sasa kama wewe umekutana na mtu ambaye ni sawa sawa na watu wanavyokuambia, ukienda kwenye miji ya watu ukakuta watu wanasalimia kwa kuinama, unatakiwa kuinama na wewe.
Yeah.
Ukifika kwa watu hawatembei na viatu, na wewe unatakiwa kwenda peku.
Tembea pia kusio.
Ehe, sio unafika kwenye miji ya watu ina tamaduni zao, wewe unaenda kuapply tamaduni yako. Kila kitu kina protocol na kila mtu ana namna yake. Usitake kumlazimisha mtu vile ambavyo anataka kupendwa, umuone kwamba hastahili na hakuna mtu wa namna hiyo wa kumpenda. Sema mimi ndo siwezi kuwa hivyo, ila kuna watu ambao wanajua kuwapenda watu to that extent, ukajiuliza kwenye dunia hii nipo au kuna mji kidogo nimeama siishi huku.
Wako wachache.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo tusifikie stage ya kuanza kuaminishana kwamba watu wa namna hiyo hawapo. Mtu akukupenda hivyo hayupo, labda umuumbe.
Yeah.
No.
Kuna watu wanapenda na kuna watu wanajua nini maana ya mapenzi. Inawezekana mtu akawa anakufanyia matendo yote na hataki kukuacha.
Anakuvuruga tu.
Anakuvuruga. Sasa inabidi tena wewe ndo uanze kwenda kufuatilia kwenye mabaraza huko ya usuluhishi, kwa mashehe, kwenye, yani inakuwa nayo ni mlolongo mrefu mpaka sasa labda viongozi wa dini, let's say BAKWATA ndo waje kutoa talaka ambayo alitakiwa atoe mtu ambaye anatakiwa na anajua kabisa anavyovifanya vyote sio sahihi.
Yaani kuna watu wanne
Wanaamua tu kukushikilia maisha yako, like unaenda wapi
na unamuita, na unaweza ukamuita hata kwenye vikao hivyo asitokee, umeona?
na asitokee.
Na ukisema yani umsamee, unaona ni kama vile yani mtu tu amekuganda. Imagine amekuganda kama nini wanasema, kupe sijui
Anakuganda kama kupe kwa kweli.
kupe. Unaonaga ng'ombe vile ambavyo anavyokuaga na kupe ile inayomnyonya damu mpaka siku labda mtu atoke huko aone ndo atoe, ila yeye mwenyewe hawezi toa.
Yeah. Kabisa.
So before you get into that, tuwe makini mazee.
Yeah. Na nadhani jambo kubwa zaidi ukiachana tunakuwa makini guys. Mungu kwanza. Yaani mimi naaminigi watu wote ambao tunajikuta kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Kuanzia mwanzo kuna aina ya viashiria ambavyo huwa tunaviona ila tunavipuuza. Trust me.
Kabisa kabisa.
Na watu wanasema moyo huwa udanganyi. Na moyo huwa unakuambia ukweli muda ambao unakaa peke yako unajisikiliza, unakuambia kabisa Nelly sio sahihi. Nelly sio sahihi. Itakuwa tu na mimi na mawazo sana. Nelly lakini ana uwezo wa kubadilika. Lakini nafsi yako ndani inakuambia kabisa huyu mtu ana uwezo wa kukufanya kitu kibaya na hautakuja kusahau.
Haezi kabisa.
So nadhani tupende pia kumtanguliza Mungu, kujisikiliza na kuto kupotezea zile ishara mbaya za mwanzoni.
Hofu ya Mungu ni muhimu sana, na kama uko kwenye mahusiano yako wewe hapo ulipo, jitahidi pia kuwa unamshirikisha sana mpenzi wako kwenye masuala ya imani, sababu ukiwa una hofu ya Mungu ni ngumu sana, kuna vitendo ambavyo utakuwa hata ukitaka kuvifanya unashindwa.
Kabisa.
Umeona?
Yeah.
Yeah, so mkishaanza tu kupoteza ile hofu, yani kusali hakuna, umeshamsahau Mungu, yani umemweka pembeni, unaona kabisa hana maana tena. Kanisa ndo ushalieka nyuma, rafiki yangu, msikitini ndo hatuendi tena. Yani chochote kinachohusiana na dini hutaki kujishirikisha.
Hutaki, yeah.
Ase, kuna vitu lazima tu utaona wewe ndio wewe, wakati hii dunia sio yako.
Kabisa.
Hii dunia ina wenyewe, na mwenyewe ni nani?
Ni Mungu.
Sasa je,
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.